Kuchomoa mishale ya yule mwovu, kuichomoa mishale ya adui, kuchomoa mishale ya adui. Utanielewa wakati tunasema habari ya kuchomoa mishale. Silaha ya mishale ni silaha hatari sana katika ulimwengu wa kimwili na katika ulimwengu wa kiroho. Ni silaha inayoua kimya kimya zaidi, tofauti na risasi. Yaani mshale ukishapigwa haujui unapotoka, lakini umeleta madhara. Unakuta mtu anadondoka, kumbe amepigwa mshale. Leo kuna mishale ya adui, lazima tuichomoe. Kanisa liwe salama, jamaa yako iwe salama, ndugu zako wawe salama, ndoa yako iwe salama. Leo lazima tuchomoe mishale ya yule mwovu adui. Kuna watu unawatafuta kanisani, kumbe amepigwa mshale. Leo tunauchomoa. Hiyo amina haitoshi, sema tunaichomoa mishale ya adui. Ile mishale ni mibaya, nami nataka nikwambie katika jina la Yesu, kwenye hii madhabahu, mishale yote ya sumu, mishale yote ya moto lazima tuingoe na turudishe ilipotoka. Fanya namna hii, sema turudishe ilipotoka katika jina la Yesu. Yoyote aliyekutumia mishale ya kukudhoofisha, sema leo, sema nachomoa hiyo mishale na igeuzia upande mwingine kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mishale ya adui haitakuweza. Mishale ya kukudhoofisha, mishale ya kukudhoofisha kiimani, mishale ya kukudhoofisha kwenye wokovu, mishale ya kukudhoofisha kwenye ndoa, hiyo mishale tunaichomoa katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Sema fire by fire. Watu wanatembea na mishale. Ni kwa sababu gani? Adui aliachilia mshale. Sikiliza, wakati mtu anatuma mshale pa anapiga huku ameshika upinde, lakini wakati mshale umeenda umepiga mtu, anachomoa mshale mwingine kwenye podo, anarusha mwingine pa, mtu ameanguka, mtu hayupo, mshale umetumwa mahali usipojulikana. Nataka nikwambie, mambo ya rohoni yanajulikana katika roho. Yoyote aliyekutumia mshale, iwe unamjua ama humjui, leo tunachomoa. Leo tunachomoa mshale kwa damu ya Yesu. Sema nachomoa, sema nachomoa. Kuna mtu ananielewa? Sema kila mshale niliyotumiwa kwenye maisha yangu, sema mchana wa leo, sema nachomoa. Piga Yesu makofi. Keti kidogo. Sikiliza, kuna mshale wa magonjwa. Mshale wa nini? Wa magonjwa. Mtu anapigwa mshale wa magonjwa tayari unakuta asubuhi mdomo umefanyaje? Umepinda. Amepigwa mshale. Hata ukijaribu kumwambia mpendwa, basi jikaze, haiwezekani, kwa sababu amepigwa mshale usiku. Amepigwa mshale wa magonjwa, magonjwa sugu.
Kwa nini Mungu wa madhabahu leo ana kusudi la wewe kuwepo mahali hapa, ili mshale wowote ulioandaliwa juu ya maisha yako, huo mshale tuchomoe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hiyo mishale ya magonjwa, hiyo mishale iondoke. Watu wataibuka wakiwa salama, watasafiri wakiwa salama, kwa sababu hakuna mshale wa adui yako. Leo katika jina la Yesu, by tsunami, by kisulisuli, lazima hiyo mishale yenye sumu tuichomoe. Kitabu kile cha Waamuzi 15 kuanzia mstari wa 11 pale unasema 11 mpaka ile 18, maandiko yanasema ndipo watu 3,000 wa Yuda wakateremka hata ule ufa wa jabali la Etamu, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini hii basi uliyotutenda? Akawaambia, kadiri ile walivyonitenda mimi ndivyo nitakavyowatenda wao. Kadiri wamekurushia mishale, kadiri walivyokutenda kwa hila, tutawatenda na wao. Naongea na mtu katika roho, yoyote aliyekutenda naye tunamtenda katika jina la Yesu. Ay, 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 ay. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Wakamwambia, tumeshika watu wangapi? 3,000 wameshuka kwa ajili ya mtu huyu. Kuna vitu unaweza kuteki hizi kwa sababu sio wewe, lakini Samsoni aliona cha moto. Watu 3,000 wamefika mahali wamemshukia, lakini akajikaza akasema, kama walivyonitenda na mimi nitawatenda vivyo hivyo. Angalia mstari wa 12, anasema wakamwambia, tumeshuka ili tukufunge tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akamwambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Kuna mtu anaweza akakufahamu, kuna mtu ambaye anaweza akakutenda. Sio mtu wa mbali, ni mtu wa karibu. Huyu anasema kabisa kwamba sitakuua, hatutakuua. Lakini huyu huyu watu wa Yuda ndio waliomuuza Samsoni akamatwe na Wafilisti. Kwa hiyo unaweza kuwa na mtu lakini yeye akakuuza, akafika mahali akakupeleka mahali ambapo anataka uwawe. Maandiko anasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. 14 inasema alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Sikia, Wafilisti wakafanyaje? Wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho wa Bwana akamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa na moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Nisikilize hapo, nisikilize hapo. Samsoni wakati ambapo tayari ametiwa nguvuni, watu elfu ngapi? Watu elfu ngapi wamemzunguka? Walivyomuona wakapiga kelele, yule adui tumekwisha kumkamata, yule aliyetutesa tumemkamata, aliyechoma mashamba yetu ya ngano tumemkamata. Wakapiga kelele za shangwe kwamba leo ndio mwisho wa nani? Wa Samsoni.
Maandiko yanasema ya kwamba ndipo Roho wa Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikafanyaje? Kamba za kitani zikakatika. Nisikilize nikwambie, Roho wa Bwana akiwashukia watu wengine wanahubiri kwa nguvu. Kuna watu Roho wa Mungu akiwashukia ataimba mpaka ulale na tumbo, kwa sababu Roho amefanyaje? Ameshuka. Kuna roho akishuka kwa kiongozi anakuwa mkali, Roho ameshuka. Lakini kuna roho akishuka, nataka nikwambie, alivyoshuka kwa Samsoni hakushuka kunena kwa lugha, alishuka kuua. Sema fire, sema fire. Leta makofi na vigelegele vya shangwe, leta makofi na vigelegele vya shangwe. Roho wa Mungu aliposhuka kwa Samsoni, oh, maadui 3,000 wamemzunguka. Maandiko yanasema Roho wa Mungu akashuka kwa Samsoni. Mahali alipokuwepo ulikufa mzoga wa punda. Maandiko yanasema anashuka Roho Mtakatifu. Samsoni hana mshale, hana risasi, hana upanga, yuko yeye kama yeye, hata hana. Lakini alivyoshuka maadui wakaangamizwa. Leo ninachoomba kwenye madhabahu, wacha Roho wa Mungu ashuke juu yako. Akishuka juu ya mtu, oh, atanena kwa lugha, atapambana na adui zake waliotesa maisha yake. Leta vigelegele zaidi ya jirani yako, leta vigelegele zaidi ya jirani yako. Sema amina. Roho Mtakatifu akashuka kwa Samsoni. Maandiko yanasema huyu Samsoni, wakati nguvu ya Mungu imeshuka, hakuwa mtu wa kawaida. Akakamata taya la punda. Oh my God, my Lord. Leo ninasema ya kwamba iko damu ya Yesu. Yesu alipokufa pale msalabani, kupitia yeye kufa, tayari maadui zetu wanapigwa, tayari adui yako anapigwa. Nani aseme amina, amina, amina? Nani aseme amina? Mzoga wa punda, na punda kawaida yake anabebaga mizigo. Akafa pale, lakini mfupa wake ulikuwa salama. Yesu alipomuua, lakini mifupa yake hakuweza kuivunja. Nakumbuka wakati ambapo alipokufa nabii wa Bwana mmoja anaitwa Eliya. Wakati alikufa, mifupa yake alivyorusha Elisha, alivyorusha mtu ambaye alikuwa ameteseka kwenye vita akafa, mifupa ilipogusana naye akafufuka. Haleluya, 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 haleluya. Hata siku ya leo natamani Roho wa Mungu ashuke. Kuna watu watapokea nguvu ya kuomba, kuna watu watapokea neema ya maombi, maombi ambayo adui aliyaiba, karama na vipawa vilivyoibiwa. Saa Roho wa Mungu anashuka, oh, wewe utakuwa sio mama wa kawaida katika jina la Yesu. Wakati unaomba, mishale ya adui itakuwa inachomolewa. Sema ndio, sema ndio. Leta vigelegele vya shangwe, glory. Roho wa Mungu akija juu yako, nataka nikuambie, kama ni kijana utapokea nguvu ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Kama ni mama, ukishukiwa na nguvu ya Mungu, wewe hautakuwa mama wa kawaida. Why? Roho wa Mungu ameshuka.
Hizi tunazoishi, nyakati za karne 21, nyakati za nabii mkuu, lazima watu watembee na nguvu ya Mungu. Lazima watu watembee na Roho Mtakatifu kwenye maisha yao. Unajua ninapoongea vitu hivi unielewe, kuna mtu hawezi hata kuomba. Wakati wengine wanaomba, yeye anafanya tu. Haombi. Unaambia ngoa, yeye anafanya tu hivi. Na ukimwangalia na mateso mpaka kwenye kucha, lakini hawezi kuomba. Leo Roho wa Bwana ashuke juu yako. Akishuka juu yako, mateso yameondoka, hiyo vita imeondoka. Sema amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Keti kidogo. Sikiliza. Samsoni alikuwa ni mtoto wa mzee Manoa. Na Samsoni familia yake ikamwambia, usiweze kuoa kwa Wafilisti, oa kwa kabila letu. Lakini kumbe Samsoni kuoa kwa Wafilisti ni kusudi la Mungu. Samsoni wakati ambapo, kwa sababu Samsoni alikuwa anafuga rasta. Unajua kuna watu wengine hata kanisani ukifuga rasta anasema huyu hajaokoka. Lakini Samsoni alifuga dread na Roho wa Mungu alishuka juu yake kwa nguvu. Samsoni kwenye ile familia yuko ule binti yuko pale, akampenda, lakini Samsoni akapata safari ya kuondoka kidogo. Kumbe wakati anaondoka ana rafiki yake wanaendaga kwenye ile boma ambapo mchumba wake yupo. Wakaona Samsoni amekawia, wakasema, kijana, si tunajua huyu kijana na rasta zake huyu ana shida, kwa hiyo tunaomba uchukue huyu mchumba wake. Kijana naye akasema, napokea. Unaweza ukawa na mshenga lakini ni mtu hatari, anakupiga mishale kwa siri. Mshenga ndiye akachukua mke wa nani? Wa Samsoni. Lakini mwanaume akaja akasema, nimekuja kwa mke wangu nichukue mke wangu. Amebeba na zawadi. Akaambiwa, tulijua hautakuja, ndio maana tumempa kijana wa rafiki yako. Samsoni akasema, hii dhambi mimi sitaweza. Wafilisti wasiotahiriwa wamechukua mke wangu. Nasikiliza nikwambie, wewe ambaye uko hapo mwanaume unasikia, hakuna mtu mwenye wivu kama mwanaume kwa mke wake. Hata kama unaweza ukamdharau, lakini saa atajikunja ajiinue, umepotea. Samsoni akamwambia Bwana, kwa hili walilonitenda, kwa hili walilonifanyia, mimi sitalaumiwa. Na unajua mwenye hila ana hila tu. Ili kumnyima Samsoni akamwambia, tunakupa kitendawili, kitendawili tega, ili tu wamnyime mke. Lakini Samsoni akafika mahali akaenda akaleta govi za Wafilisti 2000. Mimi nataka nikwambie hivi vitu sio kama Samsoni hana roho wa Mungu angeweza pambanaje na watu 2000? Kwa hiyo sikiliza, kuwepo na nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu. Leta makofi na vigelegele. Ropo shakatarabo. Leta vigelegele vya ushindi, glory. Samsoni akafika mahali akaona kwenye familia ya Dani, nikienda ni kabila dogo watawamaliza Wafilisti. Akasema angalau kidogo nikimbilie kwenye taifa la Yuda, hawa wana nguvu. Kumbe ndio mahali anaenda kuuzwa.
Kuna mtu usimtegemee. Unaweza mtegemea rafiki ukakopa hela ukakutwa asubuhi umebebwa. Kwa sababu gani? Kuna watu sio watu waaminifu. Mimi nataka nikwambie, hii madhabahu kwa nguvu ya upako na Roho wa Bwana anayefufua na kuponya. Leo watu wanaondoka na Roho wa Mungu. Leo wacha Roho wa Bwana kuguse, wacha Roho wa Bwana kutendee. Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuna wamama wakipokea nguvu ya maombi leo, oh my God, wataomba hawatatulia. Wataombea watoto wao, wataombea familia zao, familia zitanyoka, boma litakaa vizuri katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, wacha Roho wa Bwana ashuke juu yako. Weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Kuna vitu sio vya kawaida. Nisikilize nikwambie, kuna namna ukipata nguvu ya Roho Mtakatifu, waliotesa maisha yako utawaacha mbali. Waliopanga mipango mibaya juu yako, hiyo mipango haitafanikiwa. Why? Because the power of the Holy Ghost is upon you now, is upon you today, in the mighty name of Jesus.